Mnamo tarehe 26 mwezi wa 10 2021 majira ya saa 3 usiku kulitokea ugomvi kati ya Amos Elibariki miaka 25 wa eneo linaloitwa Basuto. Huyu alianza kugombana na babake mzazi ambaye anaitwa Elibariki Shabani. Ugomvi ulitokea usiku na chanzo cha ugomvi walikuwa wanabishana kati ya baba na mzazi, na katika majibu aliyomjibu vibaya, alijibiwa vibaya baba mtu. Baba mtu akampiga na deki maeneo ya usoni mtoto wake, na baada ya kuumia akampiga na mateke na ngumi, akaanguka chini na kupoteza fahamu. Wakati wanamkimbiza hospitali ya Haydom, huyo kijana Amos Elibariki mwenye miaka 25 alifariki dunia. Kwa alipofika hospitali akagundua kwamba amefariki dunia. Kwa hiyo jeshi la polisi linamshikilia baba mzazi kwa tukio hili la kusababisha kifo cha mtoto wake. Lakini ugomvi huo walipishana, anasema chanzo kilikuwa kupishana lugha katika jambo ambalo tunachunguza ni lipi. Lakini baba mzazi baada ya kuhojiwa mahojiano ya awali anasema tu huyu mtoto alikuwa amemtukana, kitendo ambacho kilimuuzi na kusababisha kumpiga na deki, na alipoanguka akampiga na mateke, na baadaye ikapelekea kufariki kwa huyu Amos Elibariki.